Obola uri papa. Obola uri.
Ese ndisa mulamu. Ndisa mulamu. Sakaeja. Ndakurumira.
Nishikie kwanza hii kitu kiasi hivi bana. Niunde inge hapa kwanza ndo nijue vile napigia watu kelele. Nataka kuuliza swali moja. Kama umekufia mrembo, unafanyanga aje ndio yani ukienda tu hivi akukubali mara hiyo hiyo?
Kama umekufia mrembo.
Kwa be audible, be audible. Be audible my friend.
Kitu ya kwanza mimi huishia tu namwambia yenyewe si vile nimekuona yenyewe. Moyo imekataa.
Moyo imekubali ama imekataa?
Si unajua kukataa ni pia
Moyo haiwezi kataa. Unajua moyo ikikataa, huwezi ambia mrembo acha nikuonyeshe sasa vile mimi sasa vile sasa unge vile nimekuelewa. Huyu jamaa amesema akiona mrembo akufie mrembo, ati yeye huwa anaenda hapo hivyo. Ana bounce paka hapo hivyo. Fika hapo hivyo na anamwambia awe moyo imekata.
So at least weka
Unamwambiaje moyo imekata? Acha niko okay sawa, unaweka nini? Unaweka madoido.
si feelings na madoido at least.
Oh sawa sawa, acha sasa niweke feelings. Ah, we msupa ni aje? Ah, moyo imekata. Alafu unajua siku hizi watu wako na kierere, yani watu wako na guts huku nje siku hizi wanaume vijana, acha niseme vijana, wanakatiana vibaya. Yani X-way. Nanjala. Simama hapo. Anaanzia mbali.
Ni ukweli.
Nasikia kwenu ng'ombe zinatoa maziwa kutoa. Zinatoa maziwa kutoa. Sasa kwetu pia zinatoa. So unaona tuko na things that rhyme. Kwa hivyo unaweza kuja nyumbani.
Nipe nikupe.
Unaweza kuja nyumbani nikupe nikupe. Vijana wanakatiana vibaya bwana.
Naona katiana vibaya, ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Sasa kama wewe vile umesema ati we cheki kiasi. Moyo imekataa.
Si tu unaenda tu hivyo tu bana, moyo imekataa yenyewe.
Moyo imekataa.
Mimi naambia msichana yenyewe. Hey manze, mimi nakuonanga lakini ni vile yenyewe bana. Aloe, imebidi tu nikuje niku approach nikwambie tu yenyewe hii huwezi bana.
Okay, niko na swali. Demo ashai kukatia? Msichana ashai kukatia?
Kwa sasa yes. Kama watatu hivi.
Alikukatia aje? Alikukatia aje?
Alikam tu. Sasa Brivian kamwambia poa. Si unajua tu mambo na inbox.
Alikuwa approach ama ilikuwa ya inbox?
Ilikuja tu inbox kwanza, hao wa inbox. Nianze poa. Hey, by the way, wewe ni mcute.
Nataka usikike, nataka usikike.
Okay, akaniambia wewe ni mcute. Nikamwambia ni sawa, mimi nashukuru. Lakini najua, si unajuanga maboys kawaida, hawachachocha. Kwa leo umeonaje? Lakini sio baya. Ni yenye nakwambia tu ukweli, wewe ni mcute na nakutaka. Hivyo, nikashtuka bana. Sasa unajua si maboys huwa tuna tense kwanza dem akikukatia. Na either way.
Mi siwezi tense.
Eh?
Mi siwezi tense demo akinikatia.
What's tense?
Ai.
Unajua
Topic ya leo tunaongelea vile madem siku hizi wanakatia. Madem wanakatia maboy.
wanakatia maboy. Ni ukweli.
Eh? We kama wewe, dem kukatia boy iko tu sawa ama haiko sawa?
Ni ukweli.
Dem kukatia boy. Yaani msichana anakatia msichana anatongoza mvulana. Iko tu sawa ama haiko sawa?
Mi kulingana na mimi iko sawa.
Kulingana na wewe iko aje?
Iko sawa.
Msichana kutongoza mwanaume? Ah we.
Yes, unajua hapo sasa bills hapo ni huyo dem ako na uwezo, ako na uwezo manze, amejiamini.
Ngoja kidogo bwana. Ngoja, no no no, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo bwana. Msichana kutongoza mwanaume?
Yes, iko sawa.
Aje sasa? Ah, haiwezi bwana.
Iko sawa.
Mi msichana akakuja kunitongoza naweza tu mwambia, naweza tu mpiga tu stopper.
Buda, kama una pesa ufanyaje? Na umeona dem anajiweza kuna dona.
Relationship kutafuta pesa.
Si unajua sasa mimi nikikatia dem atataka nimtumie fare nini nini, na hizo vitu ni ngumu, unajua pia zinatulemeanga saa zingine. Si unaelewa? Lakini dem ako willing. Amsema mimi nimekupenda, eh? Kitu yoyote naweza kushughulikia. Utakataa buda? Kweli.
Acha.
So unapata hata mimi pia nakuanga naogopanga madem, umeona? Lakini si unajua mimi ni kienyeji Pro Max.
Kuna mtu hapa hivi amechangia kwa hiyo ni yako, anaitwa Devi Yeng. Anasema na kama maboi wamekuwa waoga.
Si ndio hiyo?
Sasa kwani kumaanisha nyinyi waoga bana, wasichana wakuje tu watongoze?
Sasa tufanye aje?
Ah bana, mnaniangusha bana. Mna
Msichana yenyewe pia anakupendanga tu. Unajua pia feelings hauwezi jua. Mtu pia Vile wewe pia una feeling mtu mwingine pia ndo kuna msichana anakufeel.
Sasa msichana kutongoza mwanaume ni sawa tu.
Ni sawa.
Mi sasa na imagine dema anakuja kutongoza kwa zile za enyaje Kevo.
Vile nimekuona yani mimi nakutaka, by the way, wacha mchezo. Nakutaka. Utasema yani imagine mwanaume demu anakuambia Niibie siri.
Wacha sasa nikuibie siri moja. Unaona wanasemanga ni heri msichana kukupenda we kijana kuliko wewe kupenda msichana.
Hiyo nayo ni ukweli. Hapo nayo umeongea yako kitu ndio maana.
Ni serious juu unaona nikisema tuseme mimi nimependa dem, ndio niko na tuseme niko na kitu nimependa dem. Huyo dem unajua ni rahisi sana kunitoka kama hajanipenda. Eh? Lakini dem amenipenda na moyo wake. Umeona? Yaani ameniona mbali nyaka akakuja akani approach. Huyo dem hawezi kuacha.
Na kulingana na mila na desturi. Inafaa msichana atongoze mwanaume ama mwanaume ndo atongoze msichana?
Unajua pia hizi mila wenye walileta pia ni wale wakali.
Nani walisema, nani hao walileta mila?
Eh? Mila kila mtu alileta, ni wale watu wa zamani. Na huwezi jua.
Mimi sasa kitu yenye mimi naogopa. Kitu yenye mimi naogopa.
Unaogopa. Unaogopa, eh?
Naogopa.
Unaogopa.
Naogopa. Unaingia kwa relationship, huyu msichana alikutongo, yeye ndiye ako in control.
Alikutongoza.
Unajua msichana kukua in control bana ni mbaya sana.
Unajua in control.
Unajua mwanamke kukua in control, it's very bad.
In control hapo unajua inategemea.
Kwa relationship mwanaume okay, inafaa inakwanga 50-50, lakini mwanaume anafaa kuwe kichwa cha nini cha familia.
Wacha sasa nikuweke.
Lakini demu akitongoza sasa mwanamke. Yaani demu akitongoza mwanaume atakuwa sasa yeye ndo kichwa. Wacha nikwambie.
Wacha nikuweke poa. Unajua kuna vitu aina mbili. Kuna ile kutongoza tu ya kawaida ya girlfriend na kuna ile sasa yenye msichana ako na job. Umenipata? Yeye ndo analipa.
Sasa kwanza hapo sasa ndo shida, hapo sasa ndo shida.
Yeye ndo Ndio nakwambia sasa na hii ingine hii unacheza lakini kama ako na job anafanya job, wewe ufanyi, yeye ndo analipa rent, yeye ndo ananunua chakula.
Hapo sasa Wewe ufanye.
Sasa unajua wewe kazi yako tu ni hapa tu, lakini ukichoka sasa unajua si wanaume tunachoka.
Hapo tu. Na ukichoka ukikutoa nje. Wacha nikwambie, wacha nikuibie siri. Ndio nakwambia mwanamke akikuwa na yeye ndo kufanya kila kitu, analipa bills za maji. Mwanamke ati yeye ndiye anakujengea nyumba, mwanamke anakununulia nguo.
Anasisi mwanamke hii girlfriend alinilia.
Utatoka. Girlfriend ni tofauti na wife. Ndio nakwambia si vizuri mwanamke kufanya nini? Kutongoza nini? Mwanaume. Kwanza atakuwa authoritative, yeye ndo atakuwa kusema. Kwanza akijisikia tu wakati yote anakutoa kwa nyumba.
Lakini unajua hapo pia ni ngumu.
Ngumu aje?
Kumbuka huyu dem anajua amespend kwako. Unajua pia dem, ukiona dem mwenye sikiza, wacha tulia kwanza, sikiza.
Unajua wacha ngoja, wacha nikwambie, wacha nikwambie. No, wacha nikwambie.
Wacha nikwambie kitu.
Wacha niongee. No, wacha niongee, wacha niongee, wacha niongee.
Dakika moja.
Wacha ni
Unaona huyu dem mwenye ameamua kukupenda wewe, yani ameamua kukupenda wewe paka na amua na spend. Huyu dem unajua hawezi kuacha rahisi.
Anakuacha. Wacha nikwambie.
Sikiza, huyu hata anaweza huyu ni mwenye amekupenda bwana. Mwenye ana spend manze amekuweka kwa nyumba na unakulanga hapo ndani.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Atakuua bwana. Hawezi kuacha bwana.
Wacha nikwambie.
Niambie.
Wacha nikwambie.
Niambie.
Unajua theory inasema ya kwamba msichana akipata pesa, kitu ya kwanza yenye anafikirianga ni I don't need a man in my life. Lakini mwanaume akipata pesa, kitu ya kwanza yenye anafikirianga ni I now need a family.
A family.
Sasa kwa hizo theory mbili inakwambia nini? Kwa hizo theory mbili kitu inakwambia aje?
Lakini unajua kuna wasichana aina mbili ama sijui nitasema aje.
No, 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 no.
Sikiza, kuna ule msichana mwenye amezaliwa kwa familia ya matajiri, yeye anaona tu ana haja na maboys. Umeona? Au hiyo ni fomu hata kwanza.
Ana haja na maboys aje?
Huyo ni lele. Hiyo ni lele.
Sasa
Huyo demu hajielewi.
hiyo story ya ulele tutaongelea kesho.
Hajielewi.
Leo nilikuwa nataka niulize tu hii swali. Ni vizuri mwanamke kukatia mwanaume? Haifai.
Haifai aje.
Haifai mwanamke kukatia mwanaume kwa sababu atakuwa authoritative. Na unajua mwanamke kuacha mwanaume inakuanga rahisi sana. Na akisha kuacha si kama mwanaume. Unajua mwanamke akiacha mwanaume ni hivyo, imeisha.
Ni ukweli.
Lakini mwanaume akiacha mwanamke, hata huyo mwanamke atakuwa anarudi anamwambia, yani si rahisi.
Sasa acha nikuibie siri moja.
And that's why unasikianga watu wana complain ati sijui huyu bado anaongea na ex wake.
Unaona?
In most cases kwa hizo relationship inakwanga we boy ndo aliacha huyo dem.
Ni boys ndo tuna force.
Lakini kama dem ndo alikuacha, hamwezi ongea tena na huyo dem. Anakuanga asha move on. Mwanaume ku move on
Asha move. Ni ngumu na huwa tunafuatilia.
ni ngumu.
Hapo naweza kusupport.
Lakini dem ku move on ni once sure, ashasonga.
Ni one sure. Lakini sasa ule dem mwenye Yeye ndo anakusaidianga, alikuwa akikusaidia.
Acha nikwambie.
Unaona akimove on.
Acha nikwambie. Ngoja kidogo.
Manze iwe ina heart, inauma.
Kuna sasa nimekuelewa. Kuna point hujapata. Kuna point hujapata, Brivian. Mwanamke akikukatia na ako na pesa, atakuchoka haraka sana. Yaani kama hauna pesa yoyote.
Ina depend.
Haikuna kitu ina depend hapo bana.
Mbona kuchoke? Ngoja, mbona kuchoke? Mi baidha majirani yangu hapo wengi nimeona maboys nini? Eh? Boys bana anang'ang'ana, eh? Ana kakitu lakini wapata dem bana hakuna do. Na amependa boy. Hiyo life inaendelea iko sawa. Kitu ya maana dem amekupenda. Hiyo tu ndio nakwambia ni heri dem akupende lakini boy usipende. Si tukipenda dem unajua unaweza muacha.
Unajua inafikanga point kwa maisha watu wanachokana. Na mwanamke akikuchoka kama umeendelea kuna mdepend. Ndugu yangu utaona moto wewe.
Ukiona mwanamke anakutoka hivyo kiurahisi, either amepata jamaa mwingine mwenye uko chini.
Na sasa kumbona
Utakuwa uko chini. Sasa inafaa ukue juu hapa hivi, haizi kuacha.
unajua kwa hizo kwa mwanamke kwanza kama ako na pesa definitely wanaume watamuona. Wanaume watamuona.
Lakini kama alishakupenda wewe ni ngumu.
Hakuna.
Wewe unasikianga
Kuna tu mwanaume huko nje atasema okay, ni kitu acha nijaribu, ataiambia tu ataikuta kwa kona. Unajua wanawake hawajui kujiprotect sana.
Ngoja.
Atamshika tu kwa kona tu fulani na anampiga tu kwiki tu moja tu hatari yenye nashinda yako.
Hiyo nani ukweli? Hiyo nani ukweli?
Anakuja kwa nyumba buda, bado unaanza kushangaa, eh bwana, shida ni nini?
Hiyo nani ukweli?
Shida ni nini?
Hii na miko.
Kidogo kidogo unaachwa. Lakini mwanaume kama uko na pesa zako, si rahisi na umependa mwanamke, hauwezi mtoka.
Hii nani ukweli? Lakini advice pia mimi naye inaenda kwa wasichana pia naye. Unajua nyinyi pia wasichana mnatuangushanga. Eh? Si boys, unajua tuko tuna boy wako wenyewe. Boy wako anakupenda, eh? Yenyewe umetoka mbali, eh? Umefanya vitu mingi. Wewe unakuja tu unaacha tu boy wako tu ati umeenda umepata ati jamaa tu huko tu. Yaani hata uelewi huyo jamaa kwao kuna kaje. Jamaa amekuja tu amekudanganya na gorofa ati hapo ndo kwetu. Huyo jamaa pengine hata anaosha gari hapo ndani. Anakuja tu anakuchukua tu rahisi hivi. Na umeacha boy wako mwenye umestruggle.
Kuna mtu hapa hivi. Kuna dem anasema haifai mwanamke akatie mwanaume juu dem ukatia boy juu ya tamaa, but boy anakatia dem juu anampenda. Umeelewa sasa? Na huyu ni mwanamke, huyu ni dem anasema hivyo.
Hapo hiyo ni uongo.
No, anasema ukweli.
Boys sisi tunakatianga dem kwa vitu ngapi? Mbili target.
Beauty, beauty and love. Unless kama
Boys sisi tunakuanga na target mbili.
wacha nikwambie. Mwanaume
Kitu ya kwanza tamaa kwanza ni ile tu ya, alafu ndo tuone vile kunaweza enda. Lakini hii mambo ya amesema ati boys tuna nini kupenda. Hiyo ni uongo.
wacha nikwambie.
Ni uongo.
Mwanaume, unajua mwanaume anaweza kuwa ako na dem mrembo, lakini ataoa dem tu mwingine, yani average class.
Ni ukweli.
Kwa nini? Kwa nini? Mwanaume yani anatembeanga na wasichana wengine wameweza bwana, unaangalia msichana hivi yani average class. Wewe unaona mbona?
Sasa unajua pia sisi tukiwa msee mwenye dem.
Kuna watu wanaoanga wasichana warembo kama brother Bahati ameoa msichana mrembo, kama Tanasha Donna alikuwa mrembo akamuoa na akamwacha.
Sasa tunaona hao kila mtu ako na pesa, kila mtu ako na do.
Wacha nikuelezee mbona. Wacha nikuelezee mbona iko hivyo.
Niko hivyo mbona?
In most cases mwanaume huwa aoi juu ya mapenzi.
Yes.
Mwanaume huwa anaoa msichana juu ya huyu msichana ako na heshima, kitu ya kwanza.
Ni ukweli.
Heshima kitu ya kwanza.
Ni ukweli.
Kitu ya pili, huyu msichana ako caring.
Ni ukweli. Yes.
Mwanaume haezi oa juu ya mapenzi.
Ni ukweli.
But mapenzi huwa inakuja baadaye, inaingilianga baadaye sasa.
Ni ukweli. Lakini mi bado hapo pale nalalamika hapo nyuma.
Wapi?
Hapo tu kwa msichana. Msichana hupenda kutaka ile love nini, kuendelea kwa maisha vitu.
Hiyo ni tamaa sasa.
Huwa sikiza, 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 sikiza.
Unaona, hiyo ni tamaa. Unajua msichana ni mtu wako na tamaa. Ngoja, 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 ngoja kwanza.
Afikiri kwanza vile unafikiria hiyo stuff ya hiyo stuff nyingine. Lakini sisi maboy ukishapenda hivi dem, siku ya kwanza umemapproach, kesho yake target yako ni gani? Unataka tu uko down. Unaona? Naye haiwezi. Lakini dem akinini mara ya kwanza ndio unaonanga mademu ukinini mara ya kwanza akwambia, situjuane kwanza sana ndio nini. Lakini we boys mara ya kwanza umemapproach hivyo ushaambia rende, buda. Kitu hii.
Ina pesa. Kuna wasichana wenye wamepigwa na life mpaka ameamua sasa hapa. Hapa acha nitulie nitafute bwana. Acha nitafute bwana.
Ni ukweli, ni ukweli.
Amepigwa na life, kila mwanaume amegonga, anapita kinini hapo Kijabe.
Amegonga,
Wewe Mtito Andei, wewe Bungoma, wewe Turkana, wamepiga kila mahali.
anagonga, amegonga.
Kwa msichana amepiga kila mwanaume anamjua, sasa anaamua sasa kutulia.
Lakini hawa wasichana hawafanyiki poa.
Anaona tu yenyewe hapa.
Kama hata pia
And in most cases 80% ya mademu wako hivyo.
Na pia hata wakigongana hivyo.
Mademu wanapigwangwa sana mpaka wanaamua sasa kutulia. Yaani wanapigwa sana ndo watulie waoleke.
Ai, lakini inakuanga mbaya. Imagine ametoka tu hapa ameenda hapa amegongwa, ametoka hapa ametoka. Yaani hakuna hiyo respect bana manzi. Eh? Hata unajua mimi nashangaanga tu saa zingine yani pia na hawa
By the way, respect yourself by the way. So kwa hii live nataka niambie tu both gender.
ladies bana.
Kama we ni boy manze, usipigane pigane miti huku nje. Kama we ni dem pia manze, usipigwe pigwe miti like umelalia hapa leo.
Bana
Jioni unapigiwa simu uko place ingine unapigwa miti hapo.
hey.
Unatoka hapo unaenda hapo unapigwa miti.
Na unajua kitu yenye wanasemanga tu wako single. Mara tu ati huyo boy wangu ananisumbua.
Yeah, by the way, ukikatia dem siku hizi unasikianga mimi niko single.
Niko single.
Niko single lakini list ya wanaume wenye wako hapo 20.
Ati guy Fragon fuck. Mbona unaniingilia ati unajua huyo boy yenyewe ananisumbua lakini wacha ni settle unaona ndakwambia.
Surely.
Ati nitakwambia. Na unajua kishaanza hivyo. Oh. Ati lakini tukishikwa imagine.
Imagine.
Na unajua tuko tuna boy tuna boy anakupenda na unaanza imagine tukishikwa sijui nini. Hiyo bana mwache hizo vitu ba.
Mwacha by the way.
Ne, si poa.
By the way, wasichana unajua mwanaume anatakanga peace of mind.
Ni ukweli.
Peace of mind.
Eh.
Hakuna haja ucheze mwana. Unajua mwanaume ni mtu mwenyewe ana make decision once and for all.
Ne.
Kama ameamua ni wewe ana settle na wewe, ata settle na wewe. Lakini wewe ukitoka hapo unamcheza hapa, unatoka hapo unaenda unamcheza hapa, unatoka hapo unaenda unamcheza hapa, atachoka na wewe. Na ukiona dem alikuwa anakucheat na ametulia, anajifanya ametulia. Oh, ama anasema tu ametulia, anakuenjoy. Juu anasemanga tabia ni nini?
Tabia ni akili.
Ama sahau ni hulka ya mwanadamu. Dem ukiona tu ati alikuwa anakupenda, yani alikuwa anakucheza cheza alafu all of a sudden ati ametulia. Uongo.
Hiyo ni uongo.
Uongo.
Hiyo.
Kwanza akwe dem mwenye ni mrembo na anapenda do.